Kwenye maisha kuna watu walifanikiwa baada ya kufukuzwa kazi. Kuna watu walifanikiwa baada ya kudhalilishwa na ndugu, jamaa na marafiki.
Asante sana, karibu sana. Lakini
Kuna watu walifanikiwa baada ya kuachwa na wake au waume zao.
unataka niongee chochote? Haya, ngoja niongee.
Kuna watu walifanikiwa baada ya kutukanwa, kudhalilishwa, kuonekana hawana maana katika jamii.
Tuzungumze kuhusu jinsi unaweza ukajipima ukajipima kwamba wewe ni leo au
Kuna watu walifanikiwa baada ya kukata tamaa, yaani amefikia hatua anaona kabisa kwamba mbele siwezi kuona mwanga wala nuru yoyote, lakini kitu ambacho wanasahau kwamba pale ambapo giza linazidi kutanda ndipo mwanga unakaribia.
sio chaji. Na kupima kwa namna gani? Pima kwa uwezo wako, pima kwa uwezo wako na kiwango chako ambacho unaweza ukajistahimili, unaweza kujistahimili ukiwa umetulia sehemu, ukisikiliza kitu ambacho unaenda maelekezo, tatizo ambalo ufanye sasa utulie, lakini wakati umetulia mambo yako yanaenda
Usije ukamcheka au ukamdharau au ukamuona hana maana mtu yoyote ambaye anapambana kuhangaikia ndoto yake siku ya leo. Huenda unapita mtaani unakuta kuna mtu ana struggle, anauza bidhaa ndogo ndogo mtaani, ukamchukulia poa.
kama kawaida. Unajitathmini, unajipima, je, unaweza kumudu?
Huenda ukapita sehemu ukakuta kuna mtu ana matatizo amekwama, ukamcheka, ah, huyu hawezi akasimama tena.
Ufanye kazi lakini maumivu hayaoni. Huyo ni charge.
Bro,
Lakini kama kutoka bila kuchoka mambo yako,
kuna siri kubwa sana katika hii dunia ambayo watu wengi hawaijui na hawajatafuta wala hawajataka kuijua.
bila kutoka mambo yako hayaendi.
Unapoona mtu anapitia changamoto kweli kweli, basi jua raha, furaha, kufanikiwa, mafanikio, pesa au maombi yake yote ambayo alikuwa anayaomba yanaenda kujibiwa.
Yaani wewe unafanya kwa uko under pressure, uko under pressure. Wewe wewe bado ni fight, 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 fight. Tafuta, tafuta, tafuta mpaka kuishe.
Kumbuka, ni lazima upitie changamoto ili ufanikiwe.
Uwe na akiba ambayo inakutosheleza kusurvive hata mwaka mzima.
Huwezi ukafanikiwa tu pap pap ukawa bilionea au milionea, lazima ustruggle. Kwa hiyo kama kuna changamoto unapitia au kuna mambo unapitia sasa hivi ni magumu, basi jua uko kwenye njia sahihi na
Tukutane tena wakati mwingine Onyesha. Asante.